Yes, the guy Lemayan again. Wow. Yes, friends. Yes, my best. Ni wakati mwingine nimerudi tena tuzungumze mawili matatu. Tuzungumzane, tusemesane mawili matatu. Nadhani kila mmoja yako mzima. Na kwa vile ni siku mingi hatujapatana. Na shukuru tu sana kwa kila mmoja mahali alipo, vile Mungu amemjalia, yani amemlinda vizuri. Tunashukuru kwa kila jambo. Mtazamaji, ujumbe wangu wa leo uko na uzito zaidi. Uko na uzito kidogo, uko na hata sio uzito kidogo, uko na uzito zaidi. Na uzito yenye niko nayo ni kwamba nataka leo tuzungumze kuhusu, yani okay. Najua kila familia, mtazamaji, nitoe pale mbali kidogo ndio tupate kuelewana. Kwa kila familia najua kila mzazi anakuwa na ndoto nzuri na maono mazuri kwa watoto wake. Na maombi yake kila mzazi anakuanga tu ni mazuri kwa watoto wake wakati wanapokuwa pale shuleni. Na hakuna mzazi anaweza kuwa na maombi baya kwa mtoto wake. Kila mzazi anatakia mtoto wake mazuri. Mtazamaji, utakubaliana mimi kwamba kuna saa zingine unapata kitu inatokea ni kama ni bahati mbaya, si kutupanda kwa mtu. Na hakuna mtu hupenda akae yani maisha kama hayo, yani apitie mambo kama hayo. Nazungumzia kuhusu nini? Mtazamaji, kuna hii mtoto ya kike. Unapata mzazi ako na mtoto ya kike na amejaribu kumlea vizuri, amemlea tu vizuri, vizuri tu na akasoma vizuri na akafika mahali alipofika. Matarajio ya mzazi ni kwamba maybe mtoto wangu atakuja kufaulu maishani, afanye 1 2 3 yeah, kimaisha. Lakini kibahati mbaya, siwezi sema ni shetani ama ni tuseme namna gani, ni maisha tu, tuseme ni maisha. Maisha tu vile tu yalivyo. Unapata mtoto ameingia kwa mitego mbaya, ameingia mahali kwa mikono mibaya, lakini tunashukuru kabisa. Najaribu kuongelea kuhusu our single mothers, lakini sio single mothers as in, yani, wacha niwaite young mothers. Unapata mtoto ni wa kike, ni huyu amesoma tu vizuri na amekuja amepata mimba wakati ametoka shule ama bado ako college, amepata mimba bado ako kwa mikono ya mzazi. Mtoto ni mdogo, tuseme msichana mdogo kwa miaka 18 ama 19 hapo 20, tuseme 20 kuteremka tu chini ama hata 22. Tuseme tu hapo hivyo, msichana mdogo tu amepata mimba. Kuanzia wengine hata wanapata mapema 15. Well, si maombi ya mzazi ati mtoto apitie mambo kama hayo. Mtazamaji, hii kitu saa zingine huwa mzazi anastuka sana. Najua nadhani wazazi mnanisikiza wenyewe, wenye mnapata hii ujumbe wazazi, tafadhali. Tafadhali hii kitu naomba hata wazazi, hebu kama uko na mtoto kama huyu, hebu tafadhali njoo karibu na mimi. Karibia, karibia hapo hivyo. Nataka unitege masikio yako vizuri sana. Jamii, watu wengi pale nje, sio jamii, juu sio kila mtu. Watu pale nje imefika mahali unapata ulikuwa na mtoto wa kike ama uko na mtoto huyu wa kike huyo. Huyo mtoto wa kike ameenda amepata mimba kwa umri mdogo. Unapata mzazi anastuka. Unastuka pale hivi na unamtekeleza. Mnajua ya kwamba huyu mtoto anapitia mangumu sana, anaanza kupitia mangumu sana kwa kukosa ile malezi tena. Ndio unaweza pata mzazi ako na mapato ya chini. Lakini tukumbuke kwamba hawa watoto wanahitaji tena ile ulezi. Anahitaji ile caring. Anahitaji zaidi. Huyu mtoto unapomwachilia pale nje ama mwachilie tu hivyo ni kama hujali tena, unaona ni kama amekukosea ama amefanya jambo mbaya zaidi. Huyu mtoto anakufa na ndani. Tunaua hawa watoto na ndani. Unapata msichana anaanza kuchakaa. Hata wengine wanashikwa na vidonda za tumbo. Mtu anakuwa na ulcers. Mtu anakuwa na ulcers kabisa kabisa, unapata hajielewi.
Unaweza pata msichana tu alikuwa tu mrembo vizuri, msichana tu alikuwa na afya zake tu vizuri, lakini anaanza kudhoofika, msichana anaanza kuwa na shida mbalimbali hapa na pale, yaani anaumia tu kabisa. Najaribu kusema nini mtazamaji? Hawa watoto wanahitaji upendo yetu, wanahitaji upendo kama wazazi. Usiwatekeleze. Chukua huyu mtoto mwenye amekuja kwa boma kama mtoto wako tu mchanga tu yule mwingine, na tuwaeleze kwamba kuna maisha hapo, sio mwisho wa maisha. Ati kumaanisha ati amepata mtoto ati nipo wewe unamwachilia kabisa kabisa, unamwachilia aende. Huyu mtoto huku nje kuna madhara mingi. Kwanza kwa wakati kama huu, mtazamaji, naona ni kama kuna shida mingi sana hapa nje. Unapomwachilia huyu mtoto na bado ni mdogo na akili yake ni changa, anaweza patana na changamoto zingine pale nje. Hawa watoto wanakufa na ndani kama hatuwaongeleshi. Hatusemi ndio anaweza kuwa aliteleza hiyo. Wewe kama mzazi unaona ulishtuka kwa sababu ya kupata huyu mtoto ameenda, amepata huyu mtoto kule nje. Ukijaribu kumuuliza babake ni nani, hauta hata kueleza, hata kuambia juu pengine anakuogopa. Na pengine hata wengine wanajaribu kuangalia ile umri mtu alipata na yeye huyo mtoto hawezani kabisa. Pengine anaweza kuwa ni kijana mdogo kama yeye, ama mzee wa mwingine, mzee wa mtu, baba mtu fulani somewhere tu. Lakini kama mzazi, wewe chukua hii jukumu, tuongee nao wasichana, au tunaita young mothers, yani mama wadogo. Juu wameingilia sasa, already wameshaingia kwa hii mambo ya uzazi wakiwa wadogo. Tujaribu tuongee na wao tena. Zungumza, usiache kuongea naye. Huyu mtoto anahitaji bado ile upendo bado. Kabisa kabisa, tusiwatekeleze. Najua wengi pale nje wanaumia sana kupitia kwa hii mambo. Wameachwa. Unapata mtoto hata anakosa pampers ya kufunga mtoto, anakosa hata ile sodo ile ya kubadilisha wakati wa mwezi. Hii kitu inaumanga sana. Unapokutana na msichana pale nje kuna mtoto amebeba mtoto na vitambara. Ile shuka amebeba nayo, yani imechakaa kabisa. Na unapata mzazi wake tu yako tu. Mzazi wa huyu, yani mzazi wa huyu. Sasa okay, kuna mzazi wa huyu mtoto mwingine na mzazi wa huyu msichana sasa mzazi wake yuko. Lakini kwa sababu ile mshtuko alistuka, aliamua tu kuachilia mtoto tu kabisa kabisa tu hivyo. Mtazamaji, mzazi uko pale unaopata hii video, tafadhali hawa watoto wanahitaji kutunzwa sana. Ndio maana hata unapata wengine wanaingilia kwa vikundi mbaya mbaya, wanajiunga na kujihusisha kwa madawa za kulevya. Kwa sababu gani? Wamekosa ile maadili pale nyumbani. Kwanza wamekosa, si ati kwa sababu amepata ati mtoto ni mtoto mbaya. Hapana, haimaanishi ni mtoto mbaya. Na tunasemanga kuteleza moja, huwezi teleza, wakati unapoteleza utelezi uanguke hapo kwa matope na ukae pale. Bado huyu mtoto ako na chance ya kuishi na ako na maisha mbele. Hii ni kama ni ile kukosea mambo hesabu, unakosea mahali ulikuwa unafanya hesabu hivi, unakosea answer na unaambiwa rekebisha. Wakati unaambiwa rekebisha, utaenda uone yenyewe hapa hivi nilifanya 1 2 3 nikakosea hapa. Kwa hivyo wakati mwingine hata kosea. Kwa hivyo ni vizuri tuwaelewe hawa watoto na tuwachukulie kama wale wengine, tusiwatekeleze kabisa. Mungu atawabariki. Leo chondo yangu ya utamu ilikuwa na hiyo. Na tafadhali kama hujasubscribe kwa hiyo channel yangu, ingia pale kwa subscribe hiyo channel, na hii video iende kwa watu wengi sana, ifikie kila mtu. Finya hiyo kengele, finya hapo kwa subscribe na ushare zaidi. Tafadhali. Mimi nawapenda tu bure. Niliwaambia tu masomo hapa ndio nitakuwa nakuja nayo kila wakati kila wakati. Sitakosa kuwafundisha.